Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bila shaka sote tunamtambua dada wa taifa kwa maana ya Mange Kimambi, ambaye kiukweli amekuwa ni moja ya watu ambao hapendwi sana kuweza kupitwa na mambo yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile mambo yote ambayo yanazunguka na kuzungumzwa, basi yeye pia hupenda sana kuweza kuyatolea ufafanuzi. Lakini pia jambo hili ameweza kulifanya ya vyema kwa sababu ameweza kuzungumza vile ambavyo mambo yanakwenda, na pia vile vile ametazama kwa umbali zaidi. Lakini pia vile vile ameweza kuwakumbusha watu kwamba aliwahi zungumza jambo hilo na wengi zaidi wakaweza kumtukana katika pale ambapo alipokuwa amezungumza jambo hili, lakini mwisho wa siku amekuja kurudisha kwamba aliwahi zungumza jambo hilo na kila kitu ambacho alikizungumza tayari amekwisha kiweka, na sasa pia ameweza kukazia yale yote ambayo alikuwa ameyazungumza na anahisi yanakwenda vile vile ambavyo alikwisha tabiri. Si kwamba yeye ni nabii au ni mtabiri, hapana, ila siku zote unaweza ukatazama mambo na ukaona jinsi ambavyo yanakwenda na ukaweza kuyazungumzia. Jambo kubwa ni kuhusiana na ishu ambayo imeendelea huko nchini Afrika ya Kusini baina ya Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na tunavyotambua kabisa kwamba hivi karibuni Mange Kimambi aliweza kuzungumza jambo kubwa na zito zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wamekuwa wakimzunguka, lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo hili pia ameweza kulizungumzia. Mimi naweza nikasema Mange Kimambi ameendelea kuchukua headlines na yeye kwa sababu watu wengi wameendelea kumfuatilia kutokana na mambo yake ambayo amekuwa akiendelea kuyaweka bayana. Wakati mwingine Mange Kimambi anatoa siri nzito zaidi. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kwamba tunatambua hivi karibuni kwamba kulikuwa na mzozo mkubwa baina ya Diamond Platnumz na wasanii wengine hasa Harmonize. Je, ni nani mkubwa? Na watu wengi walikuwa wakiendelea kumcompare Diamond na Harmonize, lakini Mange Kimambi alikuja na kutoa ufafanuzi mzito zaidi. Si kwamba yeye ni shabiki wa Diamond, na alisema kwamba wakati mwingine tunaumia, lakini ukweli lazima usemwe. Huwezi kumlinganisha Diamond Platnumz na Harmonize, bado ni kijana mdogo sana. Lakini ukija kwenye jambo hili la nchini Afrika ya Kusini ambayo mambo yote yanaendelea, anakwambia alitambua tokea siku nyingi sana kwamba Zari na Diamond Platnumz ni watu ambao walikuwa wakipendana. Hivyo basi inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwatenganisha wawili hao, kwa sababu tumekuwa tukiendelea kuona baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Hata ule ukaribu ambao waliweza kuufanya ni kutokana na ishu nzima ambazo zilikuwa zikitokea na kuweza kufanyika, wao wakidai kwamba wanaweza kufanya reunion ya kuweza kulea watoto, lakini mwisho wa siku alitambua kabisa kwamba kuna mahusiano yapo pale na yamewekwa kwa siri sana. Kiukweli Mange Kimambi aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond anampenda sana Zari na anampenda kwa sababu ni mwanamke ambaye ametulia kwenye masuala mengine ya maendeleo na vitu vingine kama hivyo, na hata yale mambo mengine ambayo mnaona kama ni mawenge anayafanya Zari ni kutokana tu na masuala mazima au maisha ya kimtandao. Ili uweze kufika mbali zaidi, wakati mwingine unatakiwa kufanya vitu ambavyo watu hawatokuelewa. Lakini amesema kwamba nyota zao pia zimekuwa zikiendana sana na mambo mengine wanarandana kama hivyo, wote ni watafutaji, lakini wote wapo kwa ajili ya kuweza kupambania career zao. Maisha kama hayo ni maisha mazuri, kwa sababu pale ambapo unampata mtu ambaye unaendana naye ni jambo zuri sana. Kerima Story alifunguka mengi na kusema kwamba jambo hilo pia amekuwa wakati mwingine akiogopa sana kuzungumzia ukweli unaomhusu Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini ukweli ambao anahitaji kuzungumza au mashabiki wake wanahitaji kuona yeye akimzungumzia Diamond Platnumz in negative ways na sio kwamba aweze kumzungumzia kwenye yale mazuri tu. Na hivyo basi ndio maana hata ile juzi kati alipoweza kumzungumzia kwamba Diamond ni msanii mkubwa, huwezi kumlinganisha na Harmonize, watu wengi walikuja juu na kuweza kuanza kumzungumzia na pia wengine wakimkosoa sana. Mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hilo Mange Kimambi ameweza kulizungumzia vile ambavyo ameweza kupata ukweli, kwa sababu tayari tumekwishaona baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Lakini pia vile vile kaka yake na Diamond Platnumz Romy Jons Romeo ameweza kufunguka ukweli na kusema kwamba ni kweli Watu hawa wapo katika mahusiano na mahaba mazito kwa sasa. Pia vile vile kuna siri nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa, lakini anakwambia Zari ni mwanamke ambaye pia hapendi kuyumbishwa kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye tayari ana kila kitu katika maisha yake, na tunatambua kabisa kwamba si kwamba mwanamke ambaye alikuja kwa ajili ya mafanikio ya Diamond Platnumz, na ndio maana wale wanawake wote ambao walikuja kwa ajili ya mafanikio ya Simba wamekuwa wakiendelea kunyanyaswa kila kukicha, na si kwa Zari. Hayo maneno aliweza kuyazungumza Mange Kimambi, wenyewe wakimuita kwamba dada wa taifa. Sasa nini ambacho kinaendelea au ni kuna ukweli gani? Kwa sababu tayari tumekwisha pata maneno mengi na tumekwisha pata taarifa nyingi ambazo zikiwahusu watu hawa, lakini ukweli unabaki pale pale. Na jambo jingine aliuliza Mange Kimambi, je, wewe unamuona yule King Bae wa Zari tokea Diamond Platnumz amekwenda huko nchini Afrika ya Kusini, mbona kama amepotea hivi? Kuna nini ambacho kimeweza kumpoteza? Hapo kweli hata wewe ukijaribu kufikiria, mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, unaweza ukagundua kabisa kwamba ni kweli kuna mahusiano makubwa zaidi ambayo yapo baina ya Diamond Platnumz na Zari, na siku zote tumekuwa tukiendelea kukuambia kwamba wawili hao inasemekana walikuwa na mahusiano ya siri kwa muda mrefu zaidi, na hata hivi sasa tunavyozidi kuyaona haya ni kwamba wameshindwa kujizuia au kwamba mambo yao yamewashinda, sasa wameamua kuweka bayana. Kiukweli naweza nikasema wakati mwingine mambo kama hayo ni lazima kuweza kuyazungumzia na kuyaweka wazi, kwa sababu wamekuwa wao hawa tukizungumza tunaweza tukasema kwamba ni watu wenye ushawishi mkubwa, lakini pia vile vile ni watu ambao wanafuatiliwa sana, na hivyo basi mashabiki wao wakati mwingine wanahitaji kujua ukweli na kuweza kupata kila kitu ambacho kinaendelea. Na hivyo basi ndio maana wakati mwingine pia unaweza ukaona Diamond Platnumz akifanya kitu, basi mashabiki wake wanazungumza kwa huzuni na kwa hisia kali, lakini pia vile vile hata anapofanya mambo mazuri, basi watu wengi zaidi ambao wanakuja na kumshauri na kumpongeza kwa yale yote ambayo ameyafanya. Kiukweli jambo hili limeendelea kuwafurahisha mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile mashabiki wa Bibi Zari the Boss Lady. Na hata hapa Matukio Online TV tuliweza kusema kwamba kama kweli na wewe umefurahishwa na jambo hili, unayo nafasi kubwa ya kuweza kuacha maoni yako na kuzungumzia, je, unahisi kapo hii kama ikirudi kama vile ambavyo inasemekana na sasa ikiwa tena wamerudiana, unahisi kuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akavuruga mahusiano yao? Kiukweli maoni ya watu wengi nimejaribu kuona na wengi wamesema kwamba hakuna tena mtu wa kuweza kuvuruga mahusiano hayo. Jambo hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo linavutia na watu wengi zaidi wanalipenda, kwa sababu hii ilikuwa ikisemekana kwamba ni moja ya kapo zenye power zaidi, kapo yenye nguvu, kapo iliyokuwa ikifuatiliwa na si Tanzania tu, Afrika Mashariki na Afrika nzima walikuwa wana nguvu kama hivyo, kwa sababu tumeendelea kuona hata Zari huko nchini Afrika ya Kusini pia amekuwa na ushawishi mkubwa, na kutokana na investment yake kubwa katika jamii, basi jamii wamekuwa wakiendelea kumsapoti kwenye kila harakati. Basi yale maneno ambayo ameweza kuyazungumza Mange Kimambi kwa namna moja ama nyingine, si kwamba sasa na yeye ameamua kuwa team WCB au team Diamond. Hapana, amelikataa hilo na kusema kwamba yeye kwa sasa ameamua kuwa muwazi na mkweli. Utapingana na ukweli hadi lini? Basi moja kwa moja naweza nikasema watoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, hayo yanayojiri na yanayoendelea huko nchini Afrika ya Kusini tutaendelea kukulipotia hapa kadri tunavyozidi kuyapata. Moja kwa moja unayo nafasi kubwa ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.